Karibu Tuzo Online.
Karibu, hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo hivi sasa ili uwe karibu yetu na kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea. Sote tunajua umuhimu wa wanajeshi katika kuhakikisha mipaka na usalama wa nchi husika unalindwa kisawasawa. Lakini pia bila shaka unajua kisanga ambacho unaweza kukutana nacho pale utakapokutwa unamiliki sare za jeshi bila ya kuwa na kibali maalum. Utakumbuka yaliwahi kumkuta msanii Harmonize lakini pia Diamond Platnumz. Lakini vipi kuhusu mwanajeshi anapokuwa anaondoka jeshini kwa kufukuzwa? Huwa ana ruhusa ya kumiliki zile sare ambazo alikuwa akizitumia wakati yuko jeshini. Sasa unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment. Lakini unaambiwa kutoka huko mkoani Kilimanjaro, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia Daniel Luzinokwa kwa tuhuma za kukutwa na sare za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambazo sare hizo amekuwa akizitumia kufanya udanganyifu na matukio ya uhalifu katika mikoa mbalimbali nchini. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema Ruzinokwa aliwahi kuwa askari wa JWTZ na baadaye akafukuzwa, lakini hakurudisha sare hizo. Amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akizitumia sare hizo kufanya utapeli wa fedha kwa kuwalaghai watu, lakini pia na kuahidi atawapeleka mafunzo ya usalama wa taifa nchini Israel. Kamanda Maigwa amesema jeshi la polisi limefanya upekuzi nyumbani kwa mtuhumiwa huyo na kukuta akiwa na kombati za jeshi, kofia za pama, kofia za chepeo, mikanda miwili ya jeshi, koti la mvua na kitambulisho cha JWTZ, vyote vikiwa mali ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Lakini ngoja nikukumbushe, kwa mujibu wa Global Firepower kwa Afrika Mashariki imeiorodhesha nchi ya Kenya katika nafasi ya 12, huku Uganda ikiwa nafasi ya 14, huku Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika kama moja ya nchi ambazo zina majeshi makubwa barani Afrika. Namba moja ikiwa inaendelea kushikiliwa na Misri. Nikumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.